Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tufike mahali tuweze kujua uvuvio unaovuvia nini ambacho mimi nakiona kwamba kiko sawa, na sio uvuvio tu, mafuta yanayoendesha hayo ni rahisi kufahamu. Sasa kwa sababu tulikuwa hatujui, ndio inakuwa si rahisi kufahamu. Ukishajua ni rahisi kuelewa, unaweza ukaelewa. Yaani mafuta ya kuzimu yanaeleweka wazi. Hata mtu akicheka, mimi mtu anaweza akaja akacheka, ile anacheka, nasikia tu kwamba angalia hilo paji la uso, naona kitu. Angalia macho yake, yeye anatabasamu kwenye kinywa, na wewe ukiangalia kinywa utaona tabasamu, utasema kwamba ni mtu huyu nasikia tu kwamba angalia macho, na muona Luciferi kwenye macho. Unaliona tabasamu lililobeba hadaha ndani yake, hila, unafiki, uvuvio kutoka kwa shetani umebeba mafuta ya kuzimu ambayo ndio yanayotuangamiza na sisi hatujui. So tunajikuta tumejiungamanisha na vitu, watu, maeneo na kadhalika, na mambo, tabia na mambo mengineo, alafu tunajikuta tumeshajisongamanisha humo ndani, tumeshatoka kwenye mipaka ya kiasi, tuko huko nje. Kinachoongoza kitu ambacho sio Mungu, yani hakitokani na Mungu, kwa maana kinatokana na shetani, kinapokuja kwangu, kitu hicho hakiwezi kutoa majibu yatokanayo na Mungu. Chochote ambacho kimebeba uvuvio na mafuta ambayo ni ya kuzimu hakiwezi kutoa majibu yanayotoka ama yanayotokana na Mungu. Unaweza, nikisema hivyo ninamaanisha kwamba mtu kushikiliwa na adui sio issue. Mtu kuingia kwenye mikono ya adui shetani sio issue. Issue ni kwamba yeye amekumbatia alichoshikiliwa nacho ama yuko tayari kutoka hapo. Maamuzi ya moyo ndiyo yanayobeba majibu. Sasa moyo uliokosa maamuzi, mtakuta mtu huyo yuko jangwani. Ndio hii ndio ilifanya taifa la Israeli wakakaa miaka 40 jangwani. Miaka mingi waliipotezea jangwani, ambaye safari ilikuwa ni fupi sana. Kilichowafanya wabakie jangwani ni kwa sababu ndani yao kulikuwa na uvuvio uliobebwa na mafuta yaliyotokana na kule walikokuwa mwanzo. Kwa hiyo walikuwa kila wakitaka kwenda, wakiwa wanavutwa waende, hawawezi kwenda. Kwa hiyo safari inakuwa ni ya jangwani. Sasa wewe hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama unamshuhudia mtu, mimi kuna watu saa nyingine Salome anakuja ananiambia hivi na mimi namwambia huyu achana naye. Huyu atakuzururisha jangwani, achana naye, mwache. Mungu ana namna kushughulika naye. Sio kila mtu unaenda kumbembeleza, kwa sababu alichobeba ndani yake amekikumbatia mwenyewe. Yaani ni yeye ndio mhusika mkuu wa hicho kilichoko ndani yake. Yeye ndio amekizuilia kisiondoke. Sasa wewe unaenda kung'ang'ana na kitu wakati mtu amekaa na kitu chake kiko hapa anafanya hivi, wewe unaenda kumnyang'anya, utaweza kukitoa? Mwache. Akiachilia mikono hivi, unaweza ukakipata kile kitu ukakitoa. Sasa haya ni matatizo ambayo tunakuwa nayo ndani ya kanisa. Tunakuwa na watu tunawabeba ndani ya kanisa ambao hawajabeba utayari, na utayari wanashindwa kuubeba kwa sababu wanaishi na uvuvio wa kuzimu. Wanaishi na uvuvio wa wapi? Wa kuzimu. Lakini kinywa kinasema Bwana asifiwe. Alisema Yesu kwenye Mathayo 15, sio kila mtu anayesema Bwana Bwana. Tena akasema mwaniabudu kwa vinywa vyenu, lakini mioyo yenu iko mbali. Mathayo 15 mstari wa 8 anasema, wa 7 anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Huyo Yesu amewaita ni wanafiki, wanafiki, kwa sababu uvuvio alionao ni wa kuzimu. Kwa hiyo kinachomheshimu Bwana ni kinywa, lakini ndani yake anaishi kwa mafuta. Na hao ndio wenye shida ndani ya kanisa. Wakiwa ndani ya kanisa, wao utaona kanisa vurugu ndio wamejaa ndani ya kanisa. Ndio maana ndani ya makanisa yetu kuna vurugu za kila sampuli, kwa sababu kuna watu wa aina fulani wasiotaka kuachana na vitu fulani, kwa sababu wamekumbatia kutokana na pumzi yao. Kila wanapopumua wanapumua kwa uvuvio wa kuzimu, wanapumua kwa uvuvio. Hao ndio wale ambao Yesu alisema nao pia kwenye Yohana ile sura ya 8.
Akawaambia Wayahudi, nyinyi wanafiki wakubwa, nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Eti mwasema baba yenu ni Ibrahimu. Unaona hiyo sasa? Walijihesabia haki kwamba sisi ni Wayahudi, baba yetu ni Ibrahimu, lakini waliishi kwa uvuvio wa kuzimu, kwa sababu maisha yao hayakuambatana na toba. Ndio hao ambaye Yohana aliwaambia, nyinyi mwafikiri mweza kuikimbia nyinyi hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu hamwezi. Zaeni matunda yapasao toba. Achilieni hicho kilichoko ndani ya mioyo yenu. Mioyo yenu mgeukie Mungu. Msije kubatizwa hapa mkafikiri kwamba mtabatizwa alafu muepuke nini. Uvuvio mnaotembea nao, uvuvio mnaopumulia ni wa kuzimu, na mafuta yaliyo juu yenu ni ya kuzimu. Ndio maana hata huyu Yesu aliyekuja hawamjui, wakamkataa. Yesu akawaambia, baba yenu nyinyi ni Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu wasema uongo. Yeye ni muongo tangu mwanzo. Haya, leo Elena akisimama hapa, natoa mfano. Salome ameonywa, muongo, anaonywa hasikii. Kila siku tuna kesi na Salome, anadanganya tu, anadanganya, anadanganya, anadanganya. Kila siku tunaonya, kila siku tunaonya. Nikija nikimwambia wewe ni wa baba yako Ibilisi, kwa sababu baba yako alisema uongo tangu mwanzo, utasema mimi najifanya nimeokoka, utasema mimi najifanya mtakatifu. Hicho ndio ambacho Yesu aliwaambia wale, kwa sababu matendo yao waliyafanya tena wakao wanayakumbatia. Sasa Yesu hakuwa anaangalia kile wanachofanya, aliangalia uvuvio wa ndani ya moyo. Aliangalia wanapumua pumzi gani hawa watu. Israeli walipumua pumzi ya Misri wakashindwa kwenda kuingia Kanani. Waliishi na Misri ndani yao wakashindwa kufika Kanani. Safari ikawa nzito, ikawa ndefu. Wokovu umekuwa mzito, umekuwa mrefu, umekuwa mgumu. Kila mtu analalamikia wokovu. Mimi sijaelewa kwa nini watu, na mimi nilalamikia pia, japo sikulalamikia sana kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na maisha yangu tu mazuri. Kwa hiyo sikuwa nimepata taabu kusema hata nilalamikie kwamba ni wokovu. Nilikuwa sijaanza hata kutumika. Kila mtu analalamikia wokovu. Mtu anayelalamikia wokovu ana uvuvio wa kuzimu ndani yake. Ana uvuvio wa kuzimu ndani yake. Pumzi anayopumua haitokani na ukiri anaokiri na kinywa chake, haitoki mahali pamoja. Kwa hiyo vikifika vinapufu, vinakataana. Vikikataana, matokeo yanaonekana kwenye maisha ya mtu ya mwilini. Ndio watu waliookoka ni watu wenye maisha magumu sana. Mimi sijasema watu waliookoka wawe matajiri. Hatui matajiri sisi. Tuna utajiri wa utukufu. Utajiri wetu wa utukufu ni kutokupungukiwa. Kutokupungukiwa. Kupungukiwa kunamuingiza mtu kwenye uhitaji. Sisi hatutakiwi kuwa wahitaji kwa sababu tunaye provider. Bwana Yesu ndio mpaji wetu na yeye yupo na sisi siku zote. Kuna wimbo anasema mwambie Yesu, mwambie Yesu. Anajua shida zetu, na kwa sababu anajua shida zetu, aambiwa shida zetu. Anapoambiwa shida zetu, yeye ni mpaji wetu. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye uhitaji. Yule mtoto yule wa yule tajiri aliingia kwenye uhitaji kwa sababu aliondoka eneo lake, na kanisa linaingia kwenye uhitaji kwa sababu ya kuondoka eneo lake. Yule mtoto alipokuwa nyumbani kwao kwa baba yake hakuwa mhitaji hata siku hii. Hakuwa na mali, ila hakuwa mhitaji kwa sababu baba yake ndo alikuwa mwenye mali. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani yalitengenezwa na baba yake kwa watoto wasiwe wahitaji. Mazingira ya wokovu yametengenezwa na Bwana wetu. Biblia inaposema kwenye wokovu, kwenye Efeso ya kwamba kila kitu, hebu tuende hapo kwenye Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza anasema mstari, wacha nianze juu sasa, mstari ule wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Manake uko tofauti na tumaini la utajiri wa ulimwenguni. Tumaini la utajiri wake uko tofauti kwetu. Unafanya kazi, system yake ya utendaji iko tofauti na jinsi ambavyo system ya kawaida iko. System ya kawaida mtu anaweza kuwa anafanya kazi. Mimi nimeshakuwa na mtu alikuwa mpaka sasa anafanya kazi, lipo mshahara mkubwa, sio chini ya milioni 5, ni 5 kupanda kule juu. Lakini alikuwa akifika tarehe 15, 16, uhitaji, ni mhitaji.
Kwa hiyo kazi haiondoi shida ya kuolewa. Wanaokimbilia kuolewa, mimi sijasema watu wasiolewe kwamba ndo apate mume sijui ndo aweze kutunza, haiondoi shida, haimfanyi mtu kuondoka kwenye uhitaji. Unaweza ukakimbilia kuolewa na ukawa mhitaji zaidi ya kabla hujaolewa. Jamani, mimi siko hapa, mimi nafundisha habari ya uhitaji. Sasa kuna watu wana kufananisha maisha ya mwilini na maisha ya rohoni. Uhitaji, tunaingia kwenye uhitaji kwa sababu tunakuwa tumepungukiwa. Yesu Kristo asipokuwepo kwenye maisha yangu katika utukufu wake, mimi nitakuwa ni mhitaji hata kama nitakuwa ni mtumishi wa Mungu. Nilishawahi kuishi maisha ya uhitaji sana mimi katika sana. Wacha sizungumzie wakati wa mapito, nazungumzia wakati wa maisha tu ya uhitaji mpaka unashindwa kuelewa ni nini. Lakini baada ya kuokolewa kutoka kwenye hiyo hatua, sidhani kama nilishawahi kufika kwenye uhitaji, kwa sababu kutokuwa mhitaji si kuwa na fedha. Ndio hiyo ambayo nasema tofauti. Si kuwa na fedha, si kuwa na kazi, si kuwa si mume wangu ni tajiri, si kuwa sijui nina hiki. Kutokuwa mhitaji ni kutosheka kwenye moyo. Moyo usipotosheka unakuwa mhitaji, kwa sababu wale ambao ni wahitaji wengine sio kwamba hawana. Ndio maana nikatoa mfano huu, wanao, lakini kwa sababu tu moyo haujatosheka, matumizi yanakuwa mabovu, kwa sababu kuna matumizi yasiyofaa yameingilia kwenye maisha ya mtu, matumizi yanayoendeshwa na shetani kutokana na uvuvio anaotembea nao mtu huyu kwa kupokea pumzi ya kuzimu. Hujaona mtu anaenda sokoni ama anaenda dukani, ameamua anaenda kununua sare za watoto wa shule, watoto wangu hawana uniform, kabeba hela kaenda, ili mradi tu ana hela nyingi kwenye pochi, atabeba na makorokoro mengine ambaye hata hakupanga kununua. Atarudi nyumbani amevuruga bajeti yote na hana chakula tena, hela ya chakula kashaimalizia, kaona hiki kizuri kanunua, kaona nini nini. Moyo haujatosheka. Moyo kutotosheka ndio kunamuingiza mtu kwenye uhitaji, na mtu akiingia kwenye uhitaji, moyo kutotosheka ni kwamba hakuna Yesu humo ndani. Yesu ndio mpaji. Sasa yeye kama mpaji anakutengeneza, unakaa kwenye line. Jamani, mimi mengine hata nisiseme kwa sababu mengine labda kwa faida ya wale ambao hawajaingia darasani ama hawako darasani. Nilishaishi mimi, nilishawafundisha nikawaambia, nyanya 4 kwa wiki nzima mwenzie ni adui yake. Watu wamoja wanapigana vita kushinda maadui, wanawajua wako mahali fulani, lakini walishuka jeshi la mbinguni, kila mmoja akamwona mwenzie ni adui yake, kumbe ni ndugu yake. Wakakatana mapanga wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu alienda kuwapiga, walimalizana wenyewe. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mungu akisema vita ni yake ni yake. Sisi tunatakiwa kujua tunatakiwa kukaa ni vipi na Mungu. Hicho tu. Na leo shetani ametuwekea mambo mengi yasiyokuwa na PO box, hayana sanduku la posta, twashughulika nayo ambayo hayana faida. Na shetani akitokea, hata shetani mdogo kama mdudu akitokea, hatuna uwezo wa kushindana naye, kwa sababu tuko nje ya ile mipaka ambayo tunatakiwa kuwepo. Hawa watu wakaambiwa, tulieni mkae. Pando ambalo sio la Mungu haliwezi kuleta ushindi ama kusababisha ushindi, hata kama linabeba sura gani. Jamani, mimi ni mhanga mmoja wapo ambaye nimepita hichi ninachofundisha huku kote, mimi jamani nimepita. Pando lisilo la Mungu haitajalisha utalibeba miaka 50. Siku ya kurejea kwenye pando la Mungu utarudi kwenye ile mwaka wa kwanza wa miaka 50 ya uharibifu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Na hiyo ndio inayoleta shida pia kwenye kanisa leo. Watu wanataka ku connect juu kwa juu, ile wanasema cha juu, sijui cha juu mnasemaje Kiswahili? Mimi sijui sana Kiswahili. Anataka mtu apandie juu kwa juu. Kwa Mungu hakuna hiyo, mimi ni shahidi. Unarudishwa kwenye siku ya kwanza ulioiona njia ya uharibifu. Ile ulipoionea njia ya uharibifu, utarudishwa hapo, na mlango huo ndio ufungiwe hapo, ndipo ufunguliwe mlango, uonyeshe mlango ndio. Mungu hatoboi mlango katikati ya barabara ya uharibifu. Ndio maana alikuwa anawaonya hawa, na ndio maana anatuonya sisi kanisa kila siku. Hasara ni kubwa ya kuvuka mpaka wa kiasi. Hata kama ulivuka tu hivi ukasimama hapo, bado hasara, bado hasara ni kubwa. Sasa kama kanisa lazima tuelewe ya kwamba chochote ama pando lolote lisilo la Mungu ndani yangu linabeba hasara ya mimi. Chochote nilichobeba ama nilichopokea ambacho hakitokani na Mungu na wala sio pando la Mungu, limebeba hasara kwangu. Tangu nilitambua hili, ndio nilitengeneza umakini wa maisha yangu ya wokovu na umakini wa maisha yangu ya utumishi. Ukinisikia kila siku nasema, mtu anakuja yeye namwambia halo, pita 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 pita, mimi hapa niacheni hapa hapa. So na haraka, kwa sababu najua hata kakimbia spidi namna gani atarudi pale mwanzo aanze tena na Mungu, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kwangu pia. Na hizo ni safari ambazo si nzuri kwetu sisi tuliookoka, za kumaliza miaka 10 kwenye wokovu alafu unakuwa kama mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Chukua hiyo picha, mtoto ama mtoto wa miaka 10 alafu anarudishwa tena kama yule mtu, kama Ibrahim pale, alafu mamake amchukue sasa aanze kumbeba hapa, amwambie sasa nyonya, sasa na jana anamfunga nepi, anamfanya kama mtoto. Huyo Ibrahim mwenyewe atamwangalia mamake aseme ni nini unanifanyia? Maana amezoea, anavaa suruali zake mwenyewe, anavaa shati yake mwenyewe, anajua hivi hata kufua anafua mwenyewe. Lakini kwa sababu alikuwa kwenye njia ya uharibifu, lazima anarudishwa pale tena. Sasa kiasi, tunda la kiasi, kila tunda la Roho Mtakatifu limebeba maana kubwa sana kwenye maisha yetu sisi ya wokovu. Ni kwa sababu tu hatufundishwi maana ya hayo matunda, kazi ya matunda hayo na maana yake ni nini, hata ndipo tuweze kuona faida yake. Sasa hivyo tukafika mahali tukawa hatuoni faida hata ya huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wakamwambia Roho Mtakatifu, kaa huko pembeni kwanza, wewe ndio unatuchelewesha, hatukuelewi unaendaje, mwendo wako hatuuelewi, unatuchelewesha. Wakaanza kukimbia, wakamwacha Roho Mtakatifu, naye akabaki pale, akawaacha wakimbie. Fika mahali shetani anawazibia mlango, wanaanza kumtafuta Roho Mtakatifu hawamuoni, wanaanza kumtafuta Yesu hawamuoni. Matokeo yake wanakuja kumkuta kule mahali ambapo niliharibia. Kwa hiyo inabidi nianze pale, nishike sana hili. Chochote ambacho sio pando la Mungu limebeba hasara kwenye maisha. Hii kutengenezea umakini wa kila hatua yako ya maisha. Tukisema hatua yako ya maisha, kwa sababu maisha yangu ya kuishi kawaida ndiyo yamebebwa na wokovu. Kanisa leo limetenganisha maisha ya kila siku na wokovu. Ndio maana tunapoteza, tunaenda kombo. Inakuwa ni rahisi kwa shetani kutukamata, kwa sababu kama wokovu umetenganishwa na maisha yangu ya kila siku, lazima nitakosea njia, lazima nitapita njia isiyo sahihi, lazima nitaona giza kule, lazima. Na shetani hupita ama na kuja kuniondoa. Sasa matokeo ya hasara ni ya baadaye. Matokeo ya hasara hayako pale mwanzo. Pale mwanzo nishawaambia kwamba keki inakuwa nzuri, imetengenezwa, imepikwa, hata kama keki yenyewe ndani imewekwa chumvi, hata kama keki ndani imechanganywa na pilipili, kile kitu kitakachowekwa pale juu wanaita yale mapambo, wamepaka rangi sio pinki, blue, wakaweka sio vitu gani, wakafunga na tai na nini, inakuvutia, inakuvutia. Ukifika pale kwenye keki ndio unaweza ukaitupa, unaitema na hutaki tena kuiona, kwa sababu unakuwa umeonja ile pilipili. Sasa hasara zinakuja kuonekana wakati huo. Kwa nini inakuwa ni hasara kwetu chochote ambacho hakikupandwa na Mungu? Kwa sababu ya uvuvio. Chochote ambacho sio pando la Mungu hakina uvuvio wa Mungu. Na hapo ndio kanisa tunatakiwa kufahamu na kutia moyo ufahamu. Usiangalie kitu kwa macho, tafuta kiini, ndio utakutana na uvuvio. Hawa aliangalia kwa macho, akasahau agizo, akashindwa kuona kiini cha hicho kinachosema naye. Hakuona kiini. Ndio maana hata shetani alipokuwa anasema naye hakuweza kumgundua kwamba huyu kwa nini ananiambia hivi na mimi nimekatazwa hivi. Ndio kanisa la leo. Kanisa la leo linajua dhambi ni nini, sio kwamba halijui, lakini kwa sababu ya kuvuka mipaka ya kiasi halielewi madhara ya dhambi. Najua dhambi ni nini, ila sina taarifa na madhara ya dhambi. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuingia kwenye dhambi ni rahisi. Ukijua madhara ya kitu ni kizuizi cha wewe kuingia kwenye hicho kitu. Ukijua madhara yatakayotokea kwa kuvuka barabara bila kuwa mwangalifu, ukifika kwenye barabara utaangalia huku na huku. Huo ndio umakini. Sasa tunasema habari ya wokovu. Hautatoka tu hapo kama watu wa bodaboda hati ndio umeingia barabarani, unagongwa, unagongwa. Utafika pale Utaona kabisa nishafika barabara. Kitu gani kinakufikisha pale alafu unasema sivuki? Nitasema haya, haya basi, haya nishakuelewa. Haya tutaonana. Sitaenda nikisema. Lakini kule nilikuwa naenda nikisema kwa sababu nilikuwa siko kwenye eneo la hatari. Na kwa sababu najua madhara ya kuvuka barabara bila kuwa mwangalifu, nikifika pale nitasimama, nitaendelea kuagana naye, alafu ndio sasa nitaanza, kwa sababu nina ufahamu ya kwamba nikijitokeza tu barabarani kunaweza kukawa kuna gari nakuja hivyo, magari nakuja. Mpaka sasa kuna watu wajinga wanavuka barabarani bila kuangalia huku na huku. Unakuta mtu anavuka barabarani ajui kwamba barabara gari natoka huku, yeye anaangalia kule, alafu anavuka anagonga. Kuto kujua madhara, unashindwa kudhibiti nafsi yako kuingia kwenye uharibifu. Kwa hiyo hilo linasababisha uharibifu. Sasa chochote ambacho hakitokani na Mungu kimebeba uvuvio wa shetani, kimebeba uvuvio ambao sio wa Mungu, na huo uvuvio unaotokana na Ibilisi unaambatana na upako wake. Nitatumia hilo neno kwa sababu ndio linatambulika. Nikisema mafuta unaweza usielewe nazungumza mafuta gani. Linaambatana na upako wa shetani. Na upako ama mafuta ya shetani hayana kazi nyingine isipokuwa kuharibu, kuua, kuchinja. Yohana 10:10. Mwivi haji ila ana kazi maalum. Sasa chochote ambacho kimebeba uvuvio wa shetani hakina kazi nyingine isipokuwa kukuua na kukuchinja na kukumaliza. Chochote ambacho kitajionyesha na sura nzuri mbele yako kwa namna gani, tafuta uvuvio, tafuta kiini, nimekuambia. Kitakupatia wewe kuishi kwenye maisha ya wokovu yaliyo na standard ya wokovu. Hakuna kitu utakachokiona kikakuendesha kabla hujakielewa. Hapo ndio kanisa, msimamo wa kanisa unaotakiwa kusimama. Hakuna kitu kitakachojitokeza kikaendesha ufahamu wako kama alivyoendeshwa Hawa na shetani kabla ya kukielewa kwanza, kwa sababu hii ni hatua ambayo mtu unakuwa umeivuka. Tulishajifunza hii tukaona unapoendelea kuzama ndani, na nifanyie mfano hapa hapa, unapoendelea kuzama kule ndani kwenye kiasi, kwenye utukufu, ndiposa ambapo kila kitu ambacho ni cha maisha yako kitakuwa kinaendeshwa na Roho Mtakatifu, na utapata taarifa. Of course sio ya kila kitu, utakuwa unapata taarifa hata kama kuna kitu kibaya, sio kila siku, sio kila mara, sio kila wakati. Na Mungu anaweza akanyamaza pia. Maana sasa hivi watu washajijengea kwamba mbona Mungu alikuwa hajasema hiki, mbona Mungu hajasema hiki. Mungu hajasema, hajatoa guarantee kwamba kila kitu lazima aseme. Kuna wakati ananyamaza kimya. Na hata kwenye maisha yetu haya unaweza ukavuka mipaka ya kiasi na ukajiona bado uko sawa sawa, kumbe ulishaenda, na yeye akabaki amenyamaza kimya, aseme, ananyamaza. Uvuvio wa shetani ama amebeba ama yamebebwa na mafuta, ambayo mafuta hayo ni ya kutoka kuzimu kwa kazi ya kuzimu, ya kusimamisha ufalme wa kuzimu. Na kazi ya kusimamisha ufalme wa kuzimu si nyingine, ni ya kuwatoa watu kwenye ufalme wa Mungu na kuwaingiza kwenye ufalme wa shetani. Sasa mtu aliyeokoka anatakiwa atengeneze umakini wake hapo. Sio kila kitu unachoona utafikiri ni dhahabu. Na ukitengeneza umakini wako hapo, unakuwa sio mtu wa kuingiliwa kiurahisi rahisi kama watu waliookoka wanavyoingiliwa. Kudanganywa si rahisi. Utahoji nafsi yako, kwa nini unakubali hiki? Utahojiana na nafsi yako, kwa nini unaona hiki ni sawa? Utakuwa ni mtu wa kuchukua tahadhari kwenye maisha yako ya wokovu, hata ya utumishi, si wokovu tu, hata ya utumishi tahadhari itachukuliwa. Sasa mara nyingi sisi kanisa tunaingia mkenge kwa sababu hatuchukui tahadhari, kwa sababu hatuhoji nafsi zetu. Tumeachia nafsi zetu fwa, na shetani ndo anapata fwa, anaingia haraka, anakatengeneza makao yake kule ndani. Baada ya miezi 6 unaanza kushangaa, mbona sasa hivi nasikia kama vile tamaa ya mwili inaanza, ngono inaanza kuinuka ndani yako. Kuna mahali haukuwa makini, kuna mahali hatukuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuwe makini katika eneo hili. Mungu ananyamaza, hawezi, sio kila kitu anasema, ananyamaza. Sio useme ati nasubiri Mungu ndio maana mimi nasemaga hao watu wanaosubiri ndoto waote, waone maono na ndoto. Ndio maana shetani anasemaga nao.
Mungu ametupa akili. Akili ina kazi yake, ina kazi, ina kazi, ina kazi ya kufanya. Na hiyo kazi ni ya kutusaidia sisi kuweza kutambua hata yale ambayo ni ya mwilini, ni ya mwilini. Wewe angalia mtu ama kanisa lina, yani nikisema kanisa nazungumza mtu, mimi kama kanisa. Angalia kanisa mpaka linatekwa na adui, mpaka linakokotwa na adui. Ni mtu, ndio mimi Helena. Mpaka nilikuwa nimeokoka, nikawa mtumishi vizuri, mpaka shetani akaingia ndani yangu akanikokota kwa mambo yote aliyofanya, mpaka akanichukua, akanikokota, akaniingiza, akanifanya nikawa mganga wa kienyeji. Na mimi sijui, sina taarifa kama mimi ni mganga wa kienyeji. Mimi sio mtumishi wa Mungu tena, sina hiyo taarifa. Ni kwa sababu tumepoteza namna ya kuhojiana na nafsi yangu. Kuhojiana. Amesema Mungu akubariki sana. Alivyosikia hatuna sababu, Mungu alishaachana na dhambi. Si Mungu alimalizana na dhambi miaka 2000 na iliyopita pale Calvary. Wewe unampelekea dhambi zako afanye nini nazo? Aliposikia hilo neno tu akasema, kumbe mwenye mzigo wake ndio akumpelekea mzigo wake. Sasa alimgeukia shetani. Wewe usiende kwa shetani kwamba unamkemea tu. Mtambulisha kwamba ulitambua. Umetambua nini? Umetambua nini? Nimetambua kwamba umenibebesha mizigo. Sasa ondoka na mizigo yako. Chukua mizigo yako uondoke. Chukua mizigo yako na uondoke. Mimi ni fulani na mimi ni hivi na mimi ni hivi na mimi ni hivi.